Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fi muhkam kitabihi al-aziz al-hakim, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha swaumu kama vile walivyofaradhishiwa watu wengine ili tupate ucha Mungu. Na alhamdulillah hivi sasa swaumu tushamaliza, tunaingia katika siku ya Idi. Leo ni Idi na tunawatakia Waislamu Idi njema, Idi yenye furaha, Idi yenye amani. Lakini wasisahau katika Idi yao hiyo kuwatembelea mayatima, kuwafariji mayatima, kuwafariji wajane, kwa sababu na wao wajihisi wamo katika Idi ambayo ni Idi al-Fitri, Idi ambayo ni kubwa, Idi ambayo inafanyika baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wametoka katika ibada kubwa, wamemaliza ibada yao ya Ramadhani, ibada ambayo kwa matarajio ya watu wengi ni kupata uchamungu. Tumemaliza kambi ya Ramadhani, tulikuwa kambini, hivi sasa leo tunaingia katika sikukuu. Idi iwe njema. Kwa niaba ya Alwalidi, Imam mkuu wa msikiti wa Kichangani wa Magomeni, mimi naitwa Mursalina Osmani Ali Mavere. Kwa niaba yake tunatoa salamu za Idi kwa wakazi wa Magomeni, wakazi wa Dar es Salaam, wa Tanzania kwa ujumla na duniani kwa ujumla, kwa sababu sikukuu hii ni sikukuu nzuri, sikukuu njema. Ila tu tunawaomba watoto wapelekwe maeneo ambayo yanafaa, watoto wasipelekwe maeneo ambayo hayafai, wakaenda wakamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo hii siku ya Idi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man asa yawmal wa'idi kaman asa yawmal man asa yawmal idi kaman asa yawmal wa'idi, anayefanya makosa siku ya Idi ni sawasawa na mtu amefanya makosa au amefanya madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya utulivu, leo ni siku ya kukaa kwa amani na furaha na watoto na hatimaye kumaliza sikukuu kwa salama na amani. Kwa haya machache ndugu zangu, niwatakie kila la kheri katika sikukuu hii. Tutaonana inshallah Allah akitukutanya tena katika mwaka unaokuja. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idi yetu ni idi yenye baraka, tulioruhusiwa kufurahika, furaha bila ya kuvuka mipaka.